Kwa sasa yupo sawa na hali yake imerudi kuwa sawa. Yaani namaanisha hivi, mwili wake unaonekana kupata nguvu na viungo vyake vyote vinafanya kazi sasa.
Hiyo ni habari njema sana bibi. Nafikiri kwa sasa tunaweza kujua kuhusu yeye, kwamba ametokea wapi na ilikuwaje mpaka kumkuta katika ile msitu.
Upo sahihi kabisa, lakini kwa sasa Mkundatoni tumwache kwanza apumzike. Akishaamka basi tutakaa naye chini na kuzungumza naye.
Sawa, hakuna shida bibi. Mimi nadhani kwa sasa ungeenda kupumzika tu, maana usiku ushakuwa mkubwa sana.
Ni kweli mjukuu wangu. Vipi dada yako ameshalala?
Amelala mapema sana leo, nahisi atakuwa amechoka sana.
Sawa, ngoja nikapumzike.
Sawa, usiku mwema.
Even kisi mabusu saba.
Abi, mimi naona kama ungeendelea kupumzika kwanza, maana bado unaonekana hauko sawa.
Hapana, mbona niko sawa. Imenichukua muda gani kuwa katika hali kama hii?
Ni kama masaa 16 hivi toka jana usiku, na ndio unaamka hivi.
Unaweza kunisaidia jambo?
Ni sawa. Ni jambo gani hilo?
Oh, mwanangu.
Habari yako?
Nzuri. Karibu mwanangu.
Una maana gani kuniita mwanangu?
Jamani Tashi, mimi hapa naitwa Anifa, ni mama yako katika hii nyumba.
Oh, my boy. Sijakuona tangu jana, ulikuwa wapi?
Ni kweli baba, nilikuwa kwa rafiki yangu. Baada ya kutoka chuo kuna kitu tulikuwa tunajadili, hivyo imechukua muda mrefu sana, nikaona nibaki tu huko huko.
Oh, umekuja muda mzuri sana. Tashi, huyu ni mama yako.
Sophie! Sophie! Sophie, Sophie, Sophie.
Wewe si upoje Kai?
Sophie, kwa unapenda sana kuzitesa hisia zangu. Nimeshakuomba msamaha mara kibao ila hutaki kunielewa. Nifanye nini ili unisamehe Sophie? Au paka roho yangu itoke ndio uelewe jinsi gani ninavyokupenda? Unajua nimevumilia mambo mangapi kuhusu wewe? Umenidharau sana Sophie, umenikejeli, umenisimanga. Ila nimevumilia yote hayo kwa sababu yako. Nimevumilia yote kwa sababu nakupenda. Naomba basi unielewe Sophie. Look at me. Cheki nilivyokonda. Nakonda kwa sababu ya stress ambazo unazonipa. Naomba basi uniokoe mwenzio. Nateseka sana.
Sio kukonda tu Kai, hata ungekufa ni kwangu haina umuhimu wote. Alafu mbona ukati tamaa? Eh? Mtu akwambieje kama hakupendi? Mimi sikupendi Kai.
Sawa. Nimekubali kuwa unipendi. Ila naomba unijibu swali langu ipasavyo na kwa dhati kabisa kutoka moyoni. Hivi kwenye kapu lako hilo hakuna mazuri yangu yoyote yaliyobaki? Hakuna akiba au chembechembe ya mazuri yangu kwako? Niangalie machoni na unijibu ipasavyo. Niambie. Kuanzia sasa tutakuwa naye hapa nyumbani. Nahitaji mumpe heshima kama mama yenu. Anifa.
Nabi mume wangu.
Huyu ni kijana wangu wa kwanza. Anaitwa Tashi. Tutakuwa naye hapa nyumbani.
Mashallah. Una kijana mzuri, handsome kama wewe mume wangu. Nashukuru kufahamu.
Tashi, uone kama mamako anakupa mkono au? Okay, my dear. Acha mimi zangu kazini.
Kazi njema mume wangu.
Mkae salama na mwanao.
Sawa. Tashi, sijui ungependa nikuandalie chakula gani mwanangu? Unajifanya jeuri, nitakukomesheni mundani.
Maisha hayazeki, kuna kupanda na kushuka, sina hamu.
Tafadhali mpenzi wangu, naomba unisamehe sana. Najutia sana makosa yangu niliyokufanyia. Kipindi chote hichi tulichokuwa mbali, nimegundua wewe ndio mwanamke pekee kwangu ambaye nilikuwa na wewe nafsi yangu inakuwa na amani. Naomba unisamehe Sophie. Yaani laiti ningeweza kufungua moyo wangu, ungeona jinsi gani jina lako lilivyotaradadi humo ndani. Siwezi Sophie, siwezi bila wewe. Naomba usipige moyo wangu danadana. Naomba.
Niliapo machozi ya huzuni na furaha, uwe upande wangu nipigapo hatua za maisha, uwe upande wangu, tupeane hadi mbele za Mungu, hatutotengana. Baby now, Utanivunja nguvu za mapenzi. Sema na mimi.
Kai, mimi nipo tayari kukusamehe, lakini niahidi kama hautanitenda vile kama mwanzo. Kiukweli utanifanya nifikirie hata kukuua kama utanifanyia makosa yako yale ya mwanzo.
Haki ya Mungu Sophie, na hapa kuanzia leo hii sitokusaliti tena, na kuanzia leo hii nitakuwa mwanaume bora sana kwako. Inatokea siku nimekusaliti mimi, nakiri hapa mbele yako, nifanye kitu chochote kile, yani nipo tayari kufa kwa ajili yako, haitojirudia tena.
Sema na mimi.
Seven kisses.
No, no, no.
Seven kisses.
Juu ya ngoma.
Seven kisses.
Mabusu saba, mabusu saba.
Seven kisses.
No, no, no.
Seven kisses.
Juu ya ngoma.
Seven kisses. Mabusu saba.
Vipi, tunaweza kuondoka sasa?
Hapana, mimi kuna sehemu kidogo naelekea, lakini baadaye nikirudi, kama utakuwa free nitakuja nyumbani kwako.
Sophie bana, usinifanye hivyo mpenzi. Unajua jinsi gani nilivyokumisi. Tuondoke bana.
I promise.
Nidanganye, utanivunja nguvu za mapenzi. Sema na mimi.
I love you.
I love you too.
Fine. Take care.
Okay, bye.
Bye bye.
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 Leo nimeona kitu cha ajabu sana katika mboni za macho yangu. Yaani sikutegemea hata siku moja kuona Kai wewe unampigia magoti mwanamke. Kiukweli umevunja miko ya kwetu sisi kama idara ya wanaume. Umetudhalilisha.
Kaka, wewe acha tu nivunje miiko ya wanaume, maana kwa ile chuma nipo tayari kufanya kitu chochote kile. Kwa sababu bro, sikiliza, miongoni mwa wanawake wote na uwafahamu, huyu Sophie ndio mwanamke pekee aliyoteka moyo wangu. Mpaka kuna muda najiuliza, hivi huyu mwanamke kanipa nini? Au ameniroga nini? Yaani mpaka imefikia hatua mimi nampigia mwanamke goti pale hadharani mbele za watu wanapita wananishangaa. Ujue jinsi gani mwanamke kanikamata. Lakini ukiachana na yote bro, nitakula mifupa mpaka lini? Wacha nile bata mzinga kama yule. Unavyomwona Sophie unamlinganisha na mademu zangu wote hao. Sophie mtu bwana, kile chuma. Mtoto anatembea bata mzinga. Bwana mimi siwezi kuishi bila ule demu kusema kweli.
Hapo kama ndio hivyo bwana, mimi sitii neno. Maana mapenzi bwana, ukitia neno kwa watu wanaopendana unaweza kushangaa unaangukia kwenye unafiki. Mimi aka yangu macho.
Kaka kutulia kaka, subiri tu mwaliko wa ndoa.
Mamtu, kuna habari gani?
Naomba tuonane sasa hivi. Nakutumia location.
Sawa. Sasa Kai, mimi nadhani wewe tutaonana. Acha nikamwone huyu mtu kwanza, kuna dharura.
Basi hakuna shida kaka, maana mwenyewe nataka niingie ghetto sasa hivi, maana ishakuwa ajao hapa.
Basi pamoja mzee wangu.
Sawa.
We Hawa,
Kaka,
vipi? Mbona unaonekana kama hauko sawa?
Hamna, mbona mimi niko sawa tu.
Hauko sawa. Mimi ni kaka yako na kufahamu vizuri sana. Kwa hiyo hebu jaribu kuwa muwazi, huenda nikakusaidia.
Ni kweli kaka, unamkumbuka yule kijana niliyomkutaga pale ofisini anaitwa Abi?
Ndiyo, namkumbuka. Ehe, amefanya nini?
Kiukweli yule ni rafiki yangu na ninasoma naye chuo kimoja. Mamake aliwahi kupata ajali na alipata tatizo la stroke na akawa hawezi kabisa hata kutoka kitandani. Na kibaya zaidi, kipindi tuko chuo, Abi alipigiwa simu na kuambiwa mamake haonekani na mpaka sasa hivi hajulikani wapi alipo.
Aisee, poleni sana. That's very bad. Ehe, na vipi kuhusu familia yake? Imejaribu kufanya jitihada zozote zile za kumtafuta au?
Kaka, yani kwa ufupi familia yake hamsupport kwa jambo lolote lile. Afu yule ni mama wa kambo tu.
Hiyo mbaya sana ujue. Mimi nadhani inahitajika tufanye jambo kumsaidia Abi. Kwa hiyo naomba nikutanishe naye.
Yaani mpaka sasa sijui yuko wapi. Na kibaya zaidi, babake alimfukuza usiku wa manane. Na kila nikimpigia simu yake simpati. Yaani ndio kitu ambacho kinanipa mawazo. Sijui atakuwepo katika hali gani kutokana na hizi changamoto anazokutana nazo.
Nkubi, unajua ni ngumu sana mimi kukubali kukuacha wewe uende, japo napitia wakati mgumu sana, ila kiukweli nashindwa kuelewa kwa nini kaka yangu au familia yangu haitaki kabisa mimi niwe karibu na wewe.
Labda nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu, hakuna safari yoyote nzuri inayokosa changamoto, ila naamini haya yote yataisha.
Nafurahi kusikia hivyo, ila nina ombi moja kwako kama hutojali.
Sawa, unaweza kuomba, usijali.
Naomba siku ya leo nimalize nikiwa na wewe hapa. Tafadhali usikatae.
Mabwanga,
Na
naomba tuzungumze mara moja.
Haya. Naona sasa unakuja kunipa rushwa kwa hiko nilichokiona. Na mimi napendaga rushwa. Karibu sana kwenye utawala wangu
Ujue Mabwanga, wewe ni kijana mzuri na machachari sana hapa kijijini kwetu, na unapendwa na watu kila kona.
sana. Na mimi napenda sana kusifiwa haswa na watoto wa kike. Napenda.
Pole, sijakusudia kufanya hivi, ila kimeniponyoka tu.
Nauma baba.
Unajua nimefanya hivi kwa sababu gani?
Najua domo langu hili, domo langu. Sisemi tena. Mimi mdomo wangu hauna kaba. Niliyoyaona hapa simwambie mtu yoyote, simwambie mtu yoyote, hata mkunda toni simwambii. Niruhusu baba niende.
Sawa, unaweza ukaenda.
Nimefurahi sana ulichomfanya, kwa maana ni mbea sana yule, na ufupi wake kama mkia wa sungura.
Achana naye. Karibu ndani malkia wangu.
We mzee vipi? Mbona upo kama umebanwa na chafya? Una shida gani wewe? Au itakuwa umefumaniwa?
Yaani baba, ni bora ningekuwa nimefumaniwa alafu pia nimepata utamu vile vile, lakini hichi kilichonikuta.
Sasa una shida gani? Si ndio uzungumze sasa ndugu yangu? Maanake mwendo wako uliotoka nao huko ni kama kuku alifunguliwa bandani asubuhi. Afu na kingine unakuna makalio.
Alafu wewe mbona kama unanichokonoa sana wewe? Kilichonikuta huko ni kikubwa kuliko hata unavyodhani wewe. Alafu pia nimepewa onyo. Kama nikifungua mdomo basi kuna makubwa yatanikuta zaidi ya hiki nilichokipata. Kwa hiyo basi usiniponze. Mkundatoni. Natamani kuongea kitu baba juu yako. Mdomo wangu ka samaki pamejaa.
Hivi kaka, unamuelewa kweli huyu?
Huyu nahisi kuna kitu atakuwa ameona, sio bure.
Malaya, nani amekupa ruksa kuchukua remote na kubadilisha chaneli ambayo mimi nilikuwa natizama?
Umenitaje?
Malaya! Malaya, unanipiga mimi?
Na sio kukupiga tu. Yaani hapo ndio kwanza mchezo umeanza.
Maisha hayazeki, kuna kupanda na kushuka, sina hamu.
Tabasamu halipo nikikutazama usoni.